Wa habari mlioko hapa, nimepigiwa simu na wale wanaotafuta nafasi ya kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi, wamealikwa kwenye midahalo, wananiuliza twende tusiende. Jibu langu, hiari yao kwenda au hiari yao kutokwenda, wana uhuru wa kwenda. La kwanza hili. La pili, ni vizuri muandike vizuri. Walipotangaza nia walisema mengi sana, ni sawasawa na mdahalo mwingine. Walipochukua fomu walikutana na waandishi wa habari, walisema mengi sana. Huu nao ni mdahalo mwingine. Huko wanakopita kuchukua fomu wanasema mengi, nawe ni midahalo. Kwa nini sisi tukatae mdahalo huu ambao watu wameomba wawahoji? Hilo la pili. La tatu, hao wanaoomba nafasi kupitia CCM, nafasi wanayoiomba ni kuwaongoza Watanzania. Kwa hiyo kama kuna mdahalo utakaosaidia watu kujibu maswali, kueleza sera zao, kutoa ufafanuzi kwa masuala mbalimbali, wanachama wa CCM wakawapima vizuri zaidi na wananchi wakaweza kutumia nafasi hiyo kuwapima na kuwaelewa vizuri zaidi, halina ubaya. La mwisho, nataka niwasihi wanaoandaa waandae midahalo kwa kuzingatia haki, kwa kutoa fursa, lakini midahalo isitumike kuwafanya watu wakajenga mifarakano isiyo na sababu. Lengo la midahalo iwe ni kwa Watanzania kuweza kuwafahamu wagombea vizuri zaidi, wafahamu sera zao, waweze kufahamu namna wanavyoweza kujenga hoja, Watanzania wapate nafasi ya kuwapima. Kwa hiyo CCM haina tatizo na mgombea anakayeamua kwenda kwenye mdahalo. Labda niseme kwa nini wameniuliza. Wengi wao walialikwa kwa barua wakakubali. Sasa wanauliza, tulishakubali, sasa tuende tusiende? Namwambia ruksa, nenda ukitaka. Lakini CCM haiandai mdahalo, CCM haimtumi mtu, na CCM haimnyimi mtu. Hiari ni yako. Asanteni sana.